Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ameitawala nchi mwaka 1985 mpaka 95. Ni kipindi ambacho Mheshimiwa Mwinyi aliipokea nchi, wanasema waliotutangulia sisi bado tuko wadogo. Ni kipindi ambacho nchi ilikuwa imetoka kwenye vita ya Idi Amin. Kwa hiyo hata uchumi ulikuwa umeshuka. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa kufufua uchumi wa nchi yetu. Aliweza kuupandisha kwa hatua hadi kufikia kipindi hicho.
Kwa majina naitwa Peter Mayala Safari, ni mfanyabiashara, niko Kahama. Sisi kama wafanyabiashara wa wilaya ya Kahama tunatoa pole zetu nyingi za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kwa kupatwa na msiba huu mkubwa wa rais wetu wa awamu ya pili, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi aliyefariki tarehe 29 Januari 2024. Sisi pamoja na wafanyabiashara wa wilaya ya Kahama tuna majonzi makubwa kwa kipindi hiki kigumu baada ya kifo cha Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Kwa kweli tumepata mshtuko mkubwa kama taifa, kama wafanyabiashara, basi hatuna mengi ya kuzungumza isipokuwa tunatoa pole zetu nyingi kwa Mheshimiwa Rais, familia, mama mjane, watoto na Watanzania wote kwa ujumla. Asanteni.
Viongozi waliopo wanatakiwa wafate, waige nyendo za Mzee Mwinyi, waige nyendo za Mzee Nyerere, jifunze kutoka kwa Mwinyi. Mzee Mwinyi alikuwa ni mpole na serikali yake ilikuwa ni bora. Miaka miwili baada ya kuondoka Ali Hassan Mwinyi kwenye madaraka, wananchi walimlilia Mwinyi kwa wajifunze upole wake na namna alivyoongoza serikali.